Sasa mechi 10 naomba kocha aondoke. Kocha bado ana mkataba, naambia ondoke, utakwenda kuvunja wewe mkataba? Haya, wewe ni mwanachama unaisema hivyo, maana hiyo uweze kuondoka kocha, na maana iletwe kocha mwingine, unamvunjia mkataba huyo aondoke. Kadi ya wanachama huna hujalipa hata shilingi 100 mwaka mzima. Unasema kocha aondoke. Hao wanaoongea hivyo sio kila mvaa jezi ya Yanga ni mwana Yanga, humu mnapata wavamizi, humu manyaunyau. Kwa hiyo niwaambie viongozi wa Yanga, kipindi hiki natakiwa tushikamane, ni kukaa na benchi la ufundi kwamba jamani, lala salama hii tunahakikisha kila mechi tunachukua pointi tatu ili tukaribie ubingwa. Lakini tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe hivi, KMC kwa mpira ulioona wewe wafuatilie mara nyingi sana. Kwanza leo tujacheza na KMC, mama mwenye nyumba peke yake, toto la Mudi umo umo, Azam umo umo, sijui nani umo umo. Je, tulishajifia huko, lishakata tamaa na kwenda kukutana. Ni heri ukutane na mtu ambaye anakamata nafasi ya sita kuliko mtu aliojifia mle. Kwa hiyo sio kila anayeongea kwamba kwenye maiki ukavaa jezi ya Yanga maana mdai kadi ya wanachama. Humu mnabali. Kipindi hiki niwaambie viongozi wa Yanga, liingilia huku litokee huku, milozi mingi umpoteza umbwa. Mimi naongea nikiwa mwanachama, nina kadi iliyokuwa hai. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kweli kweli. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Ogopa matapeli. Kocha ondoke mpaka msimu unakwenda kuisha. Wewe unasema kocha ondoke, wewe ndio wa kwanza, uwe wa kwanza kuondoka. Kwani kuna mtu alikuita hapa uje ushangilie Yanga? Ukiona mambo magumu, watoto wa Mudi leo wanaruka ruka huko. Angalau watoto la Mudi kweli tumeliacha linabweka kule. Pia limeongoza goli 2. Mwisho wa siku tunashangaa kwamba itakuwaje. Kocha huyo huyo ndio alofanya siku tumetoka pale Meja Isamuhyo tunashangilia. Kocha huyo huyo tumetoka. Haya, bila kocha siku ile tungekuwa tushatota zile chuma mbili zile. Watu wanaongoza ndani ya dakika 7. Tumetota chuma mbili pale. Kocha huyo huyo amefanya rotation, amekwenda kujiuliza nimekosea wapi. Walivyorudi amerudi kivingine. Tumechomolewa zote. Tumemwacha nana anabweka pale Meja Isamuhyo. Tumewacha watoto wa Mudi anabweka pale. Alafu nawaambia watoto hao wengine watoto wa Mudi ametumwa. Mimi nakwambia nanyi waandishi habari, mwambieni kama anasema mwambie atoe kadi ya wanachama. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Yupo.